Usilolijua ni kama usiku wa giza, lakini nadhani kila kitu utakijua. Unachokitafuta nadhani utakipata, lakini nikuambie tu kitu, huwezi kujua thamani ya kuku mpaka sikukuu itakapofika. Nadhani umenifuatilia mara nyingi sana, lakini hukuweza kusubiri nikakwambia ukweli. Alafu kingine, sio kwamba mimi nimekuacha tu unichezee unavyojua, na nilikuwa tu nataka nikujue wewe ni nani, lakini mpaka sasa nishakufahamu. Lakini hiyo hata hainipi shida. Wewe kwangu ni kama kitu kimoja tu, lakini nikwambie kitu, hakuna kafara inayotafutwa hiyo. Alafu usilolijua utaendelea kubaki hivyo na usilijua, na siku ukinijua mimi ni nani, utaacha ujinga unaonifanyia. Yaani hapa ni kama maharage tu yanapokaruka jikoni, ila akishaiva yanaliwa tu. Wewe kwangu ni mtoto mdogo sana, na ili nikuonyeshe mimi ni nani, utanijua tu, wala hata usihangaike kunifuatilia. Na hii ni onyo mara ya mwisho, sitojaribu tena kukuambia hivyo.
Malipo ni hapa hapa duniani. Damu lazima ilipwe kwa damu.
Kwamba damu ilipo kwa damu, na ndio maana narudia maneno yale yale, usilolijua ni kama usiku wa giza, lakini endelea kucheza cheza katika tu viuno, lakini utajua kwamba ngoma ikipigwa mpaka kiziwi anaingia kucheza. Lakini mimi nisikupe kihofu, endelea na utoto unaofanya. Nadhani kwamba mimi nimeshindwa kufanya chochote. Najiuliza mpaka sasa hivi mimi ni nani? Sio kwamba nimeshindwa kufanya kitu, ila tu nakuvutia muda. Ngoja muda wako ufike. Unanichekesha sana na kunifurahisha, lakini nadhani mwisho wako unakaribia. Nadhani utakumbuka kila kitu. Kama ulikufa utafufuka upya. Nadhani utakuwa Yesu wa pili duniani. Itashangaza hiyo, itashangaza na itashangaza tena, itashangaza sana. Okay, endelea kunifuatilia. Mimi sasa hivi hata sikuogopi, wewe njoo tu, lakini utakutana na chuma juu ya chuma.
Sasa muda wa kukuua umefika. Kama ulidhani hutouawa, leo jiandae kama ulivyonifanyia mimi.
Labda nikukumbushe tu kitu kwa mara nyingine, na nilishakwambia tena usinifuate na ukanifuata, lakini nataka nikukumbushe kitu. Kwa nini mara kwa mara nikiongea kwamba usilolijua ni kama tu usiku wa giza? Sasa leo nadhani ni wakati sahihi wa kukuambia nini maana yake na nini maana niliyofanya hadi ikawa maana. Yaani wewe ni kama tu mtoto kwangu, haunitishi kwa lolote na wala huniogopeshi kwa lolote. Yale yalikuwa tu ni majaribu kwako, ni kama tu nilikuwa nakupa test. Yaani wewe ulikuwa tu kama yule mwanafunzi wangu ambaye nilikuwa nakupa mafunzo, lakini si kwamba alikuwa ananitisha. Lakini acha nikwambie kitu, si kwamba una uwezo wa kuniua, yaani namaanisha kwamba mimi na wewe Sote ni kitu kimoja, yaani inamaanisha sisi wote ni wafu. Wewe kama wewe ulivyokufa na mimi nimekufa hivyo hivyo. Kwa hiyo huwezi kumuua mtu aliyekufa hata siku moja, na haitokuja itokee. Kwa hiyo alafu usijitie yani kwamba ndio umeniweza ukafurahi. Yote ni mapito tu, ila ili usinisumbue lazima nikufanyie kitu, kwa sababu mimi nina uwezo wa kukuua, kwa sababu hata hivyo nimekuzimu, na wewe ulikuwa mtu wa kawaida tu, kwamba tu umekufa ukafufuka upya, lakini mimi sikufa kama wewe ulivyokufa kizembe. Na nilikuua kwa sababu nilikuwa nakamilisha kafara yangu. Kwa hiyo hata unisumbue, naweza nikakuua tena mara ya pili, nikakamilisha tena na kafara nyingine. Kwa hiyo mimi nitabaki tena kuishi mpaka pale nitakapoamua mwenyewe nimeacha maisha duniani. Unajua haya maisha ni kama mzunguko. Usione matajiri wanacheka na kufurahi, sio kwamba kila mtu ana raha. Watu wana mapito ni mengi, wanapitia mambo mengi, lakini huwezi kuyajua. Pesa tunazoshika pengine si pesa halali, lakini nakwambia yoyote, kwa sababu nilikuwa nimekufahamu na ulikuwa ni rafiki yangu sana, lakini nimeamua tu kukutoa kafara kwa sababu ili nizidi kupata cheo na nizidi kupata pesa nyingi, kwa sababu haina budi kufanya hivyo. Na hiki chama, wewe ulikuwa sio miongoni mwa wanachama, wewe huwezi kunizuru chochote kile, kwa sababu mimi ni mkubwa wako tu na naweza kukutumikisha vyovyote vile. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote juu yangu, na nikupe onyo tu, kuanzia sasa usijaribu tena kunifuata hapa, kwa sababu nishakwambia kila kitu. Wewe ni mfu na mimi ni mfu. Pindi utakaponifuata tena hapa, ndipo utakapojua tena mimi ni nani. Sasa hivi sitokuonyesha tena upande wa pili, ila jaribu kucheza cheza kama unavyocheza. Ni mara ya pili na kuonya, lakini mara ya tatu sitokuonya. Nitafanya kwa vitendo. Nadhani umenielewa na nadhani umenisikia. Sirudiagi maneno maneno mengi kama vile natoa matangazo ya kifo. Nadhani huu ndio mwisho. Kama hutowazingatia haya, itakubidi kuangamia tena. Lakini kama utanisikiliza, utakuwa na ombi moja tu kwako au msamaha mmoja tu kwako. Nitakurejesha tena duniani kwa mara ya pili na uishi kama wanadamu wengine, lakini utakuwa sio mwanadamu wa kawaida. Lakini kama utashindwa kufuata haya masharti niliyokuambia, ukarudi tena kunisumbua, basi utajihesabia kifo kwa mara ya pili na hutoweza tena kuondoka katika ulimwengu. Nadhani nishamaliza. Na ukitaka kujua kwamba ngoma ikipigwa mpaka kiziwi anacheza, ndio utajua.